Amjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za asubuhi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii, tunakuomba kifaa kimoja, hakikisha una subscribe, una comment, ukiendelea kutujuza, unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Pia una share ili wengine waendelee kupata habari zetu, au unaweza kutuandikia kwenye namba ambayo kwenye picha na ukatujuza moja kwa moja endelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani, na hapo unaweza kutuambia tukuunge kwenye group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tukupashe. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kifo cha Brigedia Jenerali Daniel Mwaku Mbuluku aliyekuwa kamanda wa mkoa wa 33 wa kijeshi. Kifo chake kilitokea ghafla siku ya Ijumaa Septemba tariki 12 mwaka 2025 katika hospitali kuu ya Uvira. Kwa mujibu wa taarifa za awali, Brigedia Jenerali Mwaku alipatwa na ugonjwa wa ghafla akiwa anatekeleza majukumu yake. Alikimbizwa katika hospitali kuu ya Uvira kwa matibabu ya dharura ambapo aliaga dunia. Brigedia Jenerali Mwaku Mbuluku alikuwa kiongozi mwandamizi katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, akihudumu katika eneo muhimu la mkakati na kiusalama la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo linajumuisha mkoa wa Kivu Kusini. Mkoa wa 33 wa kijeshi wa makao yake makuu mjini Bukavu unakabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama ikiwemo harakati za makundi mbalimbali yenye silaha. Kifo chake ni pigo kwa jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika jitihada zake za kuleta amani na utulivu katika eneo hilo lenye mivutano ya muda mrefu. Uongozi wa jeshi unatarajiwa kutoa taarifa zaidi kuhusu mipango ya mazishi na heshima za mwisho za kijeshi kwa kamanda huyo. Kundi la waasi wa AFC na M23 limewakamata watu kadhaa katika kijiji cha Malemo kilichoko kwenye korongo katika eneo la Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Tukio hili lilitokea siku ya Ijumaa Septemba tariki 12 mwaka 2025 kufuatia mapigano makali ya siku mbili kati ya waasi hao na wanamgambo wa Zalendo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya habari vya ndani, waasi wa AFC M23 walianzisha operesheni yao ya kuwasaka watu nyumba kwa nyumba mapema siku ya Ijumaa na kuwakamata raia kadhaa. Idadi kamili ya waliokamatwa bado haijafahamika na sababu za kukamatwa kwao haijatolewa rasmi na kundi hilo la waasi. Hata hivyo, inahofiwa kuwa huenda wanashakiwa kushirikiana na wanamgambo wa Kizalendo. Kukamatwa kwa raia hawa kumekuja baada ya mapigano makali yaliyodumu kwa siku mbili, Jumatatu na Jumanne, ambapo takriban raia watatu waliripotiwa kuuawa. Mapigano hayo yalipelekea wanamgambo wa Zalendo kuondoka katika kijiji cha Malemo na kuacha waasi wa AFC na M23 kuchukua udhibiti kamili wa eneo hilo. Hali ya usalama katika eneo la Masisi imeendelea kuwa tete kwa miezi kadhaa, huku mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likishirikiana na wanamgambo wa Wazalendo dhidi ya waasi wa M23 yakisababisha mateso makubwa kwa raia. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakiripoti visa vingi vya ukiukwaji wa haki za kibinadamu vinavyofanywa na pande zote zinazohusika katika mzozo huo, ikiwemo mauaji, utekaji nyara na uporaji wa mali za raia. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na uongozi wa AFC M23 na wanajeshi wa FARDC kuhusu tukio hili la kukamatwa kwa watu huko Malemo. Viongozi wa mashirika ya kiraia katika eneo la Masisi wameelezea wasiwasi wao mkubwa juu ya usalama wa raia waliokamatwa na wanatoa wito wa kuachiliwa kwao Kwa kuachiliwa kwao huru mara moja. Wakazi wa Malemo na maeneo jirani wanaishi katika hali ya hofu na wasiwasi, huku wengi wakihofia usalama ya maisha yao kutokana na kuendelea kwa mzozo huo. Kuna haja ya dharura kuingilia kati ya mamlaka husika ili kulinda raia na kuhakikisha usalama wao katika eneo hili lililokumbwa na vita kwa muda mrefu. Zaidi ya watu 80 80, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, wamepoteza maisha katika ajali mbaya ya meli iliyotokea kwenye mto Maringa katika eneo la Basankusu, magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio hilo la kusikitisha limethibitishwa na vyanzo mbalimbali vya habari na mashirika ya kiraia nchini humo. Chombo hicho kinachoelezwa kuwa ni boti ya mbao kilizama usiku wa Jumatano Septemba tarehe 10 mwaka 2025. Kulingana na taarifa za awali kutoka kwa waharakati wa mashirika ya kiraia katika eneo la tukio, boti hiyo ilikuwa imebeba abiria kupita kiasi, wengi wao wakiwa ni wanafunzi waliokuwa wakirejea kutoka likizoni. Sababu kuu ya ajali hii ni uzito uliopitiliza na safari za usiku ambazo ni marufuku, alisema mwanaharakati mmoja wa eneo hilo. Aliongeza kuwa boti za mbao za aina hiyo mara nyingi hazina vifaa vya kutosha vya usalama na usafiri katika mazingira hatarishi. Shughuli za uokoaji zimekuwa zikiendelea tangu kutokea kwa ajali hiyo, huku wavuvi wa ndani na waokoaji wakijitahidi kutafuta manusura ya mili ya wahanga. Hata hivyo, matumaini ya kupata manusura zaidi yanafifia kutokana na mkondo mkali wa maji na muda uliopita tangu ajali itokee. Ajali za majini ni matukio ya mara kwa mara katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo usafiri wa maji ni muhimu kutokana na miundombinu duni ya barabara. Mara nyingi vyombo vya usafiri huwa vimejaa kupita kiasi na havizingatii kanuni za usalama na kusababisha hasara kubwa ya maisha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikilaumiwa kwa kushindwa kusimamia ipasavyo sekta ya usafiri wa majini wa safari za maji na kutekeleza sheria zilizopo ili kuzuia maafa kama haya. Kufuatia ajali hii, kumekuwa na wito mpya kwa serikali kuchukua hatua madhubuti za kuboresha usalama katika njia za maji nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Marekani imetangaza kusainiwa kwa makubaliano muhimu ya kubadilishana wafungwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo. Tangazo hili lilitolewa na mshauri mkuu wa rais wa Marekani Donald Trump kwa masuala ya Afrika Massad Boulos siku ya Ijumaa Septemba tariki 12 mwaka 2025. Linaashiria hatua kubwa katika juhudi za kupunguza uhasama na kurejesha amani mashariki mwa nchi ya DRC. Makubaliano hayo yalifikiwa baada ya miezi kadhaa ya mivutano na mazungumzo yaliyokwama, yanatajwa kuwa hatua muhimu kuelekea kujenga kuaminiana kati ya pande hizo mbili hasimu. Kulingana na taarifa kutoka Washington, kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu Croix Rouge itasimamia mchakato mzima wa ubadilishanaji huo kama mpatanishi asiyeegemea pande wowote. Kusainiwa kwa utaratibu huu wa kubadilishana wafungwa kunakuja kufuatia sharti iliyotolewa na AFC la kuachiliwa kwa wafungwa wao kabla ya kurejea kwenye meza ya mazungumzo ya amani yanayofikiwa jijini Doha, Qatar. Mazungumzo hayo ambayo yanalenga kupata suluhu ya kudumu kwa mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yamekwama baada ya pande zote mbili kushutumiana kwa kukiuka makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano yaliyosainiwa mnamo Julai tariki 19 mwaka 2025 yajulikanayo kama Azimio la Kanuni.
Bwana Boulos katika taarifa yake amesifu hatua hiyo na kuelezea matumaini yake kuwa itafungua njia kwa ajili ya maendeleo zaidi katika kufikia makubaliano ya amani ya kina. Amezishukuru pande zote kwa kujitolea kwao na kusisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa, hasa mchango wa Qatar kama mpatanishi mkuu katika kufanikisha hatua hii. Hata hivyo, hadi sasa hakuna taarifa rasmi zilizotolewa na serikali ya Kinshasa wala uongozi wa AFC kuthibitisha kusainiwa kwa makubaliano hayo. Pia haijabainishwa ni wafungwa wangapi watahusika katika mabadilishano haya wala ratiba kamili ya na ni lini na ni wapi mchakato huo utafanyika. Mzozo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umedumu kwa miongo kadhaa na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na mamilioni ya watu kupoteza maisha na wengine kulazimika kuyahama makazi yao. Juhudi za kimataifa zimekuwa zikiendelea kwa lengo la kutafuta suluhu la kudumu, na makubaliano haya ya kubadilishana wafungwa yanatarajiwa kama yanatajwa yanatazamwa kama ishara ya matumaini katika usafari ndefu ya kuelekea amani na utulivu katika eneo la Maziwa Makuu.
Tukifungua ukurasa wetu wa habari na habari inayohusika na kazi ya waziri wa kwanza pia wa ndugu zetu wanahusika na pesa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Na hivyo basi walikuwa kunako Kemesha huko mtaa wa Gombe, waziri wa kwanza Mama Judith Suminwa Tuluka pamoja na waziri anayehusika na pesa pia kiongozi wa ofisi kubwa ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia yenye kuingiza pesa kunako mfuko wa serikali, tumesema hivyo DGI. Na hivyo basi wakiangalia na kuanzisha mi kabisa kazi ya mpango mpya wa kulipa kodi, na kodi hiyo itaweza kulipiwa mi kabisa na mashirika za nchi ya Kongo ya Kidemokrasia yenye kutumika popote wanaopatikana nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Na Mama Judith Suminwa Tuluka aliweza kufasiria vizuri namna gani wamekamata mpango huo mingi kabisa wa kuweza kutumika pamoja na wale wenye kuongoza viwanda, kuongoza mingi kabisa mashirika ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na wenye kufanya makazi mbalimbali za biashara. Na vile vile waziri anahusika na pesa Bwana Doudou Fwamba, kazi wameendelea kutumika pamoja na kiongozi wa DGI mi kabisa kwa makodi wale mashirika wataweza kulipa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, lakini itaanja mi kabisa mwezi wa kwanza tarehe 1 mi kabisa mwaka 2026 nchi zima ya Kongo ya Kidemokrasia. Bwana Eliezer Ntambwe, waziri wetu anahusika na ukingi, kwa waziri anahusika na ukingi ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, mjumbe aliweza mi kabisa kama vile umejua kwa kazi anayofanya kujielekeza kunako ufasi waliweza kumzika mmoja mkongomani alipigania nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia vita na Ubelgiji, tumeita kwa lugha ya Kifaransa ancien combattant. Mi kabisa aliweza kuzikwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia upande wa Mulongwe na tarehe mwaka 1982, nafasi aliweza kuzikwa ndiye Bwana Eliezer Ntambwe alienda kutia tunda hiyo wa hiyo mi kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu apashe kumrehemu marehemu huyu. Aliweza kutumikia nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, alikuwa askari na kupigania sio tu nchi yetu na nchi za Ulaya kwa kutafuta kuleta manabii. Kisha vile vile aliweza kupokea ndugu zetu wa Bembe kuzungumza nao wakimuomba wapashi kuwasaidia. Kuna viongozi na watu wengine wa Bembe waliweza kufungwa popote wanapopatikana na kuwasaidia kwa kazi ya amani na ukimya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, na kumsifu kuwa waziri kunako serikali ya president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ni kuongozwa na Mama Judith Suminwa, na aliweza kuwa na furaha kuona kwamba Wakongomani popote wanapopatikana neno moja tu ni amani na ukimya na mapendo pia masikilizano. Habari kuhusika na Union Sacrée, tutamjulisha kwamba kweli Wakongomani wote wamejitolea pamoja kwa kufata mpango wa president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo mi kabisa Amani, ukimya, majengo ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na kwa msazamiri mi kabisa walikuwa hapo kunako utuo wa Union Sacrée mtaa wa Gombe, nafasi bwana Didier Budimbu alienda kutia saini kunako kitabu kubwa hiyo kujiandikisha kuwa mwanamemba ama kuhakikisha kweli yeye amefata mpango wa Union Sacrée, na hivyo kweli wamejitolea kujiunga pamoja na presidenti wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia kwa kazi anayofanya ya kuleta amani na ukimya na majengo ya nchi yetu na kutafuta maisha bora kwa Wakongomani. Bwana Didier Budimbu, waziri anahusika na michezo, aliweza kusindikizwa na wanamemba wa chama yake tumeita AVC na utuo wake hapa mji mkuu Kinshasa. Tukibaki tu na habari kuhusika na Union Sacrée, tutaweza kumjulisha kwamba wameendelea tu wengi kabisa, kama vile umeona kunako television kutia saini. Bwana Bernard Kayumba wa Nouvel Elan na yeye vile vile alienda kutia saini kunako kitabu kubwa ya Union Sacrée, na kwa wengi wao wamejulisha kwamba wamejiunga pamoja na president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia kutafuta masikilizano, mapendo, amani na kutumika mi kabisa kwa yale presidenti anaolazimisha kwa wakongomani wote, na ni furaha kwa sababu Union Sacrée itaweza kutumika na machama yale yote natafuta amani, ukimya, maendeleo, kama vile umeona viongozi mbalimbali na kama vile julisha bwana Bernard Kayumba huyu wa Nouvel Elan, pia na viongozi wengine mnaweza kufuata wa Mboso, presidenti wa pili wa baraza la bunge bwana Mboso Agape na bwana Eric Sope huyu anaongoza president makamu wa Agape inaongozwa na bwana Mika Sapacho Pana, nao vile vile walikuwa hapo walienda kutia saini na wengine wengi kabisa, kwa sababu wote wakongomani wamejitolea kumuunga president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia mkono kwa kuendelesha kazi mbalimbali nchi yetu. Habari kuhusika na mlimo, Bwana Muhindo Nzangi, waziri wetu mwenye kuhusika na mlimo wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, alijielekeza siku zilizopita mi kabisa upande wa Kwilu, na huku aliweza kupokelewa na shangwe na furaha na viongozi wanaoongoza mi kabisa jimbo hiyo, pia na wakongomani wenye kufanya kazi za mlimo nchi ya Kongo ya Kidemokrasia wanaopatikana huko upande wa Kwilu. Mi kabisa ni mpango wa maendeleo ya kazi ya mlimo ya mwaka wa 2025 na 2026, na aliweza kuangalia mi kabisa maeneo kubwa inayopatikana huko upande wa Kwilu, nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, inayofanya kazi kubwa za mashamba kuweza kupanda mimea mbalimbali, miogo, kakao, chakula nyingi kusudi ya kupunguza umaskini na kumaliza njaa nchi, sio tu upande wa Kwilu lakini nchi nzima ya Kongo ya Kidemokrasia. Bwana Muhindo Nzangi alizungumza vile vile na watu mbalimbali wenye kufanya kazi za mlimo na viongozi mbalimbali na kujulisha kwamba lazima nchi ya Kongo ya Kidemokrasia tupate mi kabisa mimea mbegu ya kuweza kupanda masemas, tukutumika pamoja na INERA, kutumika na SEMAS, SMASM pia CAPSA, yote inayohusika na mlimo nchi ya Kongo ya Kidemokrasia kusudi kazi ya mlimo wa mwaka huu endelee vizuri. Tukijielekeza upande wa Nkamba Jerusalem, mi kabisa bwana Antoine Gonda Magharibi alielekeza huko akitumwa na president wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia bwana Felix Tshisekedi Tshilombo. Akifika huko upande wa Nkamba aliweza kupokelewa na viongozi wanaopatikana huko upande wa Congo Central, na hivyo basi akipokelewa na kiongozi mkuu wa kanisa letu za Wakimbangiste aliweza kumpelekea mi kabisa ripoti ya presidenti wa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia bwana tuweza kumjulisha Baba Simon Kimbangu Kiangani, na huyu aliweza kuzungumza na bwana Antoine Gonda na mambo mingi kanisa hiyo ya Wakimbangisi imefanya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, mambo mengi baba kiongozi mkuu Baba Simon Kimbangu Kiangani amefanya kwa msazamiri ya Wakongomani, sio tu wa Kristo wa kanisa lake, lakini Wakongomani wa nchi yetu ya Kongo ya Kidemokrasia. Kama vile umejua, wapashwe kuwa na mapendo ya kazi kutumika. Aliangalia vile vile namna wamejenga mji huyo Nkamba Jerusalem, makao watu wamekaa, nafasi watu wameishi, imeonyesha kwamba maendeleo imekwisha kuingia huko upande wa Nkamba. Tukirudi mji mkuu Kinshasa, habari tumejielekeza mingi upande wa Kikwit na habari kusika mazingira ma environment huko, wamejulisha ni vizuri msikate miti, lakini tunaweza kamata mi kabisa Zingine mambo zingine kwa kuweza kutengeneza makaa na tupatie moto ya kupiga chakula. Tufate basi wandugu zetu wale wa Kikwit.
Tuko nafundisha batoto na bamama namna ya kufanya hii tukunaita makala bio. Batu wanaanza kualabisha mapori yetu kumugini, biko na kata michi nju bafanshie hii tukunaita makala, mais sans que batenir compte ya ile ma conséquence italeta fika ndani ya mugini yetu. Michi iko naleta mavertu ya mingi. Hii michi iko na tupermettre tupata mpepo, ile mpepo mzuri batu banapumuzika, biko napumuzika ndani ya maisha kumigini yetu. Oxygène à partir ya gaz carbonique iko natuletea, iko na produire oxygène. Oxygène ndio iko naleta mpepo, mpepo ile iko na permettre batu bapumuzike. Tutaweza kufanya makala modèle ingine sans que tupitie muile mabarabara, muile manjia ya kukata michi, namna kufabriquer ile makala sur base ya mayani, sur base ya madéchets ile basha kukausha. Tunafanya carbonisation, c'est-à-dire tunaweka yo moto inajika na changa na amido, après tuko na ile tunaita briquette de charbon.
Aksanti Engineer John Senger pale Kikwit amekamata maifu majani wamechanga na mido, imetupatia makala ya kupiga nao chakula. Fonction publique, tukirudi hapa mji mkuu Kinshasa, tutamjulisha kwamba miaka 13 imekwisha kuenea hakujafanyika uchaguzi kwa kuweza kuchagua wasindika wale wataweza kusemea mimi kabisa watumishi wa serikali, na hivyo basi imetayarishwa uchaguzi huyo utafanyikana nchi ya mji wa Kinshasa na penginepo mi kabisa kunako fonction publique, administration publique, environnement, kusema watumishi wa serikali. Na hivyo basi sindika tumeita ICC pia na DSF, wao wamejitolea na kujitayarisha. Waliweza kuangalia mingi sa mpango walikamata tarehe 21 mwezi uliweza kupita, na Presidenti Andre Mabwija aliweza kufasiria vizuri namna gani wataendelea na kutayarisha uchaguzi huo utafanyikana siku ijayo. Ilikuwa kunako fasi kubwa ama chumba kubwa huko upande wa waziri unaohusika na mambo za kigeni, ndio waliweza kujikusanya na walikuwa wengi kabisa wa UCC na DSF hapa mji mkuu Kinshasa wa fonction publique. Habari za mwisho tutamjulisha upande wa Kimbanseke. Kimbanseke kweli tutaweza kungali habari zingine, lakini habari zingine upande wa Kimbanseke huko tutamjulisha kwamba burgomestre ama kiongozi wa mtaa huo aliweza kujikusanya mimi kabisa na viongozi wa mikoba mbalimbali pia mabarabara mbalimbali pamoja na askari polisi pia na viongozi wakuu wengine kuangalia namna gani ya kumaliza mimi kabisa matatizo ya wale wakuluna wanaoangamiza wa ndugu zetu upande huko wa Kimbanseke Pachango. Ni vizuri watu wamelalamika kila mara, na burgomestre ama kiongozi wa Kimbanseke amejulisha kwamba atafanya yote, wametia mipango mbalimbali kwa kuweza kuwanasa, kuwafunga, kuomba na jamaa wa baba wazazi wapashwe kukataza watoto wao kufanya unyaunyau, kwa sababu imeleta matatizo kwa wakongomani wa ndugu zetu wa Kinwa wanaopatikana upande wa Kimbanseke Pachango. Na amejulisha kwamba ni vizuri watumike mkono kwa mkono, polisi, askari polisi, viongozi wa mikoba pia wa mabarabara, kwa kuweza kumaliza magumu yale wale watoto wamekamata mipanga na kuweza kuiba watu vitu vyao na kuumiza watu, imeleta shida kubwa. Na viongozi wa polisi waliopatikana huku waliweza kujulisha namna gani watatumika pamoja. Habari kusika na masomo upande wa Masina, tuko tu upande wa Changu. Kuna masomo kubwa, masomo iliweza kujengwa tangu zamani na Presidenti Mobutu, imekwisha kuharibika. Wameita kwa masomo hiyo mi kabisa imenaopatikana Nwerazi, wametujulisha hapa Masina, lakini tumeona wametujulisha upande wa Masina ndio. Na bwana Jean Ngoi Mvuzi yeye aliweza kujielekeza huko na viongozi wengine wanamemba wanaoongoza mi kabisa mtaa wa Masina, namna gani ya kuweza kutengeneza masomo hiyo ya Masina kwa sababu imekwisha kuharibika. Ni vizuri aliweza kutoa, amejulisha kwamba ametoa msaada wa marfa, tumeita banc pupitre kwa lugha ya Kifaransa, isaidie wanafunzi wana magumu kwa kuweza kuandika vizuri wakati wakisoma. Waliweza kupiga aksanti basi kwa Mteule huyo bwana Jean Ngoi Mvuzi anaowasaidia, lakini waliweza kuangalia vile manjanja nyingine imeharibika, milango na fasi za choo za msalani imekwisha kuwa uchafu, ni vizuri watengeneze, wakijulisha kwamba wataweza kujiunga pamoja wote viongozi wa mkoba huu wa Masina na mteule huyu kusudi watengeneze masomo hiyo STT Masina. Accent, nimepiga nukta mwisho kwa macho yetu mtarishia kwa magharibi ya leo. Wandugu zetu mwanatufuata upande wa Lubumbashi, Kalehe, Kalemie, pia upande wa Goma na Sake na Bukavu. Mwenyezi Mungu awabariki popote mnapopatikana. Mimi na ninyi tutakutana tena siku ya tano ijayo inshallah. Kwa herini, alamsiki.